Kutokea Sinza Mori jijini Dar es Salaam, tumezungumza na baba mdogo wa ndugu wawili wa Kitanzania waliopoteza maisha katika ajali ya ndege iliyotokea Bukoba ambayo imesababisha vifo vya watu 19. Baba mdogo anatusimulia zaidi nini kilichowapeleka ndugu wao huko Bukoba na utaratibu wa mazishi ukoje. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi juu ya mkasa wa ajali ya ndege.
Naitwa Deogratias Benedicto Rutataza, ni baba mdogo wa watoto Aneti Bitea pamoja na Atulinde Bitea ambao wameweza kututoka katika ajali ya ndege iliyotokea huko Bukoba siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 6. Wametuachia simanzi kubwa. Walikuwa na watoto wazuri, watoto wema, watoto ambao walikuwa ni msaada katika familia, ni wachangamfu, walikuwa wakiwatunza ndugu zao, watoto wao, familia zao, pia ndugu jamaa na marafiki. Walikuwa na watoto wenye upendo ambao kwa kweli haumithiliki, ila kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameamua kuwaita wapumzike, kwa maana kwamba kazi walioifanya ya upendo kama alivyotuachia Mungu kwamba tupendane, basi wameifanya katika hali ambayo ilikuwa ni njema na ya kupendeza, na tuna imani wako sehemu salama kwa Mwenyezi Mungu. Hawakuwa ni watoto pekee katika familia. Hawa walikuwa wenyewe ni watoto ambao mmoja alikuwa anafanya kazi hapa Dar es Salaam upande wa TRA, na mwingine alikuwa anafanyia Morogoro upande wa NHIF, na pia wanao kaka zao na dada yao. Na wakati msiba unatokea walikuwa wanakwenda Bukoba. Dada yao alikuwa amefiwa na baba mkwe, kwa kuwa wanaenda kuhudhuria mazishi ya baba mkwe wa dada yao, ndipo mauti alipowakuta baada ya ndege kuwa imeanguka majini. Kwa hiyo wanao kaka zao wanao na pia dada yao yupo. Aneti nani Atulinde ambaye ni mkubwa, yeye alizaliwa mwaka 1978 na Aneti alizaliwa mwaka 1983. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba walikuwa bado ni vijana wadogo ambao taifa lilikuwa linahitaji katika utendaji wao wa kazi na kulitumikia taifa kwa ujumla wake. Nimepata pigo kubwa sana kwa sababu hawa watoto hawakuwa tu kwamba ni watoto wa kaka yangu, ni wanangu. Walikuwa ni rafiki yangu sana, rafiki zangu sana, ambao ilikuwa haiwezi kupita siku bila kunipigia simu na kunijulia hali. Ba mdogo, umeamkaje? Unaendeleaje? Wadogo zetu wanasemaje? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameniachia simanzi, na hata kabla hawajaondoka tuliongea kwenye simu wakiwa wanasema ba mdogo, tunakwenda kwenye msiba, na tukaagana kwamba tutakuwa tunawasiliana wakiwa kwenye msiba kule. Kwa hiyo zile habari zilipokuja zilikuwa ni za mshtuko, na ilikuja kutokea kwamba tumepata habari kwamba wameaga dunia, ilikuwa ni simanzi kubwa ambayo kwa kweli haimithiliki kwa kweli, kwa sababu pengo aliloliacha ni kubwa sana, na watu walikuwa yuko radhi ampitie dada yake na wafunge safari waje kutusalimia. Kila wanapokuwa Aneti anapokuwa ametoka Morogoro kuja mjini, ni lazima aje nyumbani kumuona ba mdogo anaendeleaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya kwamba kuna vitu tutavikosa na si rahisi kuvipata tena, kwa mtu ambaye kila siku anakupigia simu kujulia hali, umelalaje, umeamkaje, unaendeleaje na vitu kama hivyo. Taarifa zilivyotoka, kuna ndugu yetu aliyekuwa Bukoba anajaribu kufuatilia kwa karibu. Wapo waliokuwa airport, wapo walio wanasubiri watoto, na baada ya hiyo ajali kutokea hiyo taharuki, wengine waliendelea kukaa airport pale pale kutaka kuona kitu gani kinaendelea, na wengine pia walihamia kwenye hospitali ya mkoa kwa ajili ya kusubiri kuweza kuona ni majeruhi waliofika, je, ndugu zetu wapo? Kwa hiyo hali hii ilikuwa tulikuwa kwenye hali ya taharuki sisi huku kila saa, huku unasikiliza vyombo vya habari, huku unasikiliza taarifa kutoka kule. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unachanganya mambo kwa kupokea habari tofauti tofauti zinakuondoa kwenye mstari. Lakini mwisho wa siku tulikuja kupata taarifa baada ya Serikali kutoa taarifa kwamba ni kweli watu kadhaa wamefariki, na orodha iliyotoka, majina yaliyotoka yakawa ni pamoja na ya watoto wetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni taharuki, tulishtuka na tuliumia sana. Japo mwanzoni tulikuwa na matumaini kwamba wako hai, lakini tukasema Mungu analopanga hatuwezi kulipinga. Hatuwezi kulipinga. Kwa hiyo tukalipokea kwa taharuki kubwa, tukashtuka, tukaumia, na wengine walienda kulazwa. Wengine walizimia wakaenda kulazwa kwa sababu wakapewa mapumziko mafupi kwa sababu ya hiyo hali. Kitu ambacho huwezi kutegemea kwa sababu watoto wako wametoka, unajua wanakwenda wanarudi, alafu mara unasikia hawapo. Kwa kweli inaweza kukufanya ikakuondoa kwenye mstari kabisa. Kwa hiyo mpaka unajikuta kwamba sisi, hata kama sisi wenyewe tunaogopana, naendaje kumuona kaka yangu katika hili? Si ndio eh? Naendaje kumuona dada yangu limetokea hili? Kwa hiyo unabaki na wewe na simanzi iliyo kubwa sana ndani ya moyo wako. Kwa hiyo inakuchukua muda mrefu kutulia. Unaweza ukasema ngoja niende, ukaendesha gari ukajikuta unapata na ajali na matatizo mengine yanajitokeza. Kwa hiyo tulibidi kwamba watu wengine wachukue tahadhari ya kutulia kwanza, ili tuweze kuona tukaweza kupokea msiba kwa kadri ulivyotokea. Mipango ya mazishi, miili itarudi Dar es Salaam baada ya mazishi ya kitaifa pale Kaitaba. Miili ya kwetu imebakia pale, imehifadhiwa, serikali inaiangalia. Sisi mazishi yatakuwa ni siku ya Jumatano. Sisi tuanza kuondoka leo usiku, siku ya Jumatatu leo usiku. Siku ya Jumatano kutakuwa na mazishi, ataanza kuzikwa dada yake ambaye ni Atulinda Bitea. Atazikwa katika kijiji cha Bwera kwa wilaya ya Misenyi. Baada ya hapo, kesho yake sasa, siku ya Alhamisi, tutahamia kumzika mdogo wake Anet Bitea ambaye naye mazishi yake yatafanyika ni vijiji vya karibu, sio mbali sana, sio mbali sana. Kuna kijiji kinaitwa Kabashana, ni kule kule wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo mazishi yatafanyika siku ya Alhamisi.
Poleni sana.
Asante sana.